Sisi tuwe ombaomba mpaka lini? Wananchi wa Ngulla tuwe ombaomba mpaka lini?
Naamini kwamba wewe, usalama wa taifa, jeshi la akiba, sijui nani, mna uwezo wa kunipa huyu mtu ndani ya wiki moja. Siku 7 tu atapatikana. Amekimbia lakini atapatikana. Sasa kama yuko mtu hapa ambaye anamjua alipo, anawajua waliohusika na jambo hili, na akaamua kumeza kobisa akanyamaza kimya, naye ni mdau katika jambo hili.
Kwa majina naitwa Masaru Selemani Kabone, ni mwenyekiti wa kijiji cha Ngulla.
Tuambie, mmepokeaje taarifa hizi?
Taarifa hizi nilizipokea kwa masikitiko makubwa kwa kupatwa na msiba huu wa ndugu zetu hawa wa albino kwa kukatwa viungo na watu ambao wasiojulikana na watu wenye nia mbaya. Nilipokea kwa kweli kwa masikitiko makubwa. Vile vile hili tukio katika kijiji hiki ni mara ya kwanza kutokea hili tukio la kukatwa watu wenye ulemavu, na vile vile ni mara ya kwanza kuonekana mtu amekatwa mapanga katika kijiji hiki. Kwa kweli ni jambo la kusikitisha sana, na vile vile wananchi wa Ngulla hapa walipokea kwa masikitiko makubwa. Ndio.
Kwa jina naitwa Salome Filipo. Taarifa hizi nilizipata saa 5:42 za usiku. Alinipigia mtoto wake na marehemu, akasema kuwa baba yangu amekatwa panga, mkono umeenda, ameshafariki. Wajulishe ndugu wote, na mimi ndiye niliyekuwa wa kwanza kupokea taarifa hizo, na wote ndugu wote nikawasambazia habari hizo. Yaani ni masikitiko makubwa na majonzi kwa ndugu na jamaa na marafiki pamoja na wazazi kwa ujumla. Tulikuwa tunampenda, tulikuwa tunaishi naye kama mtoto wa nyumbani, na alikuwa kaka yetu wa mama yetu mdogo.
Nestori Marko, mkazi wa kijiji hiki cha Ngulla. Kwa kweli hili tukio nimelipokea kwa majonzi na masikitiko makubwa, lakini kwa juhudi zetu kwa kushirikiana na maaskari tutapigana juu chini kusudi hawa watu waliofanya hili tendo wakamatwe. Tunavyohisi si ni watu wachache kwa wanaotafuta nani utajiri kupitia viungo vya hawa wenzetu maalbino.
Kwamba kuna kauli mbiu inasema kwamba we acha kumuua mtu mwenye ualbino. Tanzania ni nchi yetu. Sisi Tanzania ni nchi yetu. Kwa nini tuwaue hao watu? Kwa nini tuuane jamani? Angalia sasa, mtatengeneza wake zetu wataanza tena kutukimbia. Mtatengeneza walio na waume zao waanze kuwakimbia. Sisi tumepanga kwenye nyumba. Wale tuliopanga kwenye nyumba zao watatufukuza. Tutaenda wapi? Tanzania ni nchi yetu. Bahati nzuri mkuu wa mkoa akazungumza maneno yenye busara na hekima hapa. Sasa jamani, tunachokiomba kweli myafate ya mkuu wa mkoa, tumfichue huyu mbaya, huyu mende aliyoko ndani ya nyumba yetu, tuweze kumfichua ili jambo hili liweze kuishi, tuishi kwa usalama katika nchi yetu, kwa sababu sisi tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Katika uumbaji wa Mungu anasema kwamba tumfanye mtu kwa mfano wake, na kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanadamu. Haiwezekani, haijulikani kwamba kipindi anamuumba mwanadamu alikuwa na rangi gani. Sasa leo unaenda kuumba, unaenda kumuua aliyeumba Mungu, kwamba ngoja nimuue ili nisije nijipatie kipato, sije nifanye kitu gani. Hebu jamani, tumrudie Mungu.
Tuwe na hofu ya Mungu, tuhakikishe kwamba Tanzania yetu inakuwa salama na mkoa wetu wa Mwanza unakuwa salama, ili tuendelee kufanya kazi zetu. Sasa tutaanza kuogopa kwenda tena shambani. Sisi tuwe ombaomba mpaka lini? Wananchi wa Ngulla tuwe ombaomba mpaka lini? Twende kila barabarani mkute tunaombaomba? Tunapaswa sisi tuchanganyikane katika sehemu mbalimbali, tushirikiane katika siasa, tushirikiane kwa mambo mengine ya kijenga Tanzania yetu. Sasa kama jamani mtatufanyia hivi, tutaogopa. Tunaomba kwa kweli mkuu wetu, tunashukuru kwa kuwa pamoja na sisi, umelia pamoja na sisi, pamoja na watu wa Ngulla. Lakini nataka kusema jambo lingine kwamba hapa katika Kwimba hii, mkuu wa mkoa, bado kuna changamoto. Kuna mtu mmoja katibu wangu alitaka kuuawa sehemu za Buyogo, kesi ilienda mahakamani. Mimi nilikuwa shahidi wa kwenda kila mara kwenda kuangalia ile kesi inaendaje. Yule jamaa aliyekuwa anataka kumfanyia hivyo alifungwa mwaka mmoja, lakini hakufungwa wala hakuingizwa gerezani. Kisa eti alitoroka. Mtu unapompa dhamana akitoroka, huyu aliyempa dhamana ndiye anafungwa. Jambo lingine, kuna mtu aliomba nywele hapa. Kesi hiyo tukaileta mpaka polisi, mpaka wapi. Tumeenda pale, yule jamaa wakambadilishia kwamba alikuwa anagombania mwanamke, wakati yule alikuwa na mke wake. Sasa jambo hilo kweli tunaomba jeshi la polisi, mkuu wa mkoa, lifanye kazi na sisi, tuwape ushirikiano na wao watupe ushirikiano katika kutulinda na wao tuwalinde kwa sika ulinzi shirikishi. Mimi nimlinde huyu, yeye huyu anilinde mimi, ndio ulinzi shirikishi. Sasa kama tutakapoangalia kwamba hawa watu ngoja wafe tu, kweli hatutatengeneza Tanzania iliyo ya ukweli.
Mkuu wa mkoa wa Mwanza, nimekuja kwa papole kwa hii kadhia na jambo hili kubwa na baya sana lililotokea hapa kwenu Ngulla. Nataka niseme jambo moja kwa ufahamu, kaleta ile ya kwetu kama nataka, sio hiyo. Kwa ufahamu wangu mdogo sana, nimewaambia hapa tuna kamanda wa jeshi la polisi ya mkoa, nimekuja naye na vyombo vyake na vyombo vyote vya usalama. Mkuu wa wilaya alinipa taarifa saa 10 alfajiri kwamba kuna hili jambo limetokea hapa Ngulla. Sasa nataka nikwambieni jambo moja. Hawa jamaa nimewakabidhi jamaa polisi hawa na usalama wa taifa na jeshi la akiba, na nimeikabidhi kamati ya mkoa, kamati ya ulinzi wa usalama ya mkoa jambo hili, na nimewaomba, sio nimewaomba, nimewaelekeza kwamba nataka ndani ya wiki moja niwe nimejua nini kimetokea hapa. Sasa naamini kwamba wapo hapa tunaojua kilitokea nini. Hawa jamaa huko walikotoka wakaja mpaka Ngulla kumfuata huyu nani, Mathias, eh? Joseph Mathias. Walikuwa na akili yao. Mimi niliamini kwamba huu uchafu wa kutafuta watu kwa viungo vyao ulishamalizika. Niliamini kwamba hao Watanzania wenzetu ambao wanaamini kwamba wanaweza wakatengeneza maisha yao kwa kutumia viungo vya wenzao, mambo haya yalishapitwa. Niliamini hivyo. Hii imenidhihirishia kwamba sio kweli. Sasa mimi nataka nikwambieni, afande RPC unanisikia, wiki moja, na yoyote aliyehusika Wiki moja. Lazima tufike sehemu tuheshimiane mjini. Haya mambo yalishakwisha. Haya mambo yalishakwisha. Hawa ndugu zetu albino wenye ulemavu wa ngozi wana haki ya kuishi ndani ya Mwanza hii ambayo Mama Samia ameniteua mimi nisimamie kwa niaba yake. Wana haki ya kuishi ndani ya mkoa huu bila kubugudhiwa na mtu yeyote. Na hapa kwa jina la Mwenyezi Mungu aliyeniumba kwamba hawa mabwana wakishindwa kuwapata hawa jamaa hawatoshi, na nitawaondoa. Nitamwomba rais niwaondoe wasaidizi wangu wote, kwa sababu nataka watu waishi kwa amani ndani ya Mwanza. Sasa kwa sababu kila mtu anaishi kwenye nyumba yake, naomba muishi kwenye mazingira ya usalama wakati mimi nasafisha nyumba yangu. Ndugu zangu wote wenye ugonjwa wa ulemavu wa ngozi, maalbino katika mkoa wa Mwanza, Shinyanga, Tabora, sijui mkoa wa Mwanza, nataka muishi na amani. Kwa hiyo mimi ninachukua ahadi kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, na naapa kwamba waliofanya kitendo hiki hapa, mimi nimekuachia mauti. Na hili nimekuachia kwa sababu naamini kwamba wewe, usalama wa taifa, jeshi la akiba, sijui nani, mna uwezo wa kunipa huyu mtu ndani ya wiki moja. Siku 7 tu atapatikana. Amekimbia lakini atapatikana. Sasa kama yuko mtu hapa ambaye anamjua alipo, anawajua waliohusika na jambo hili, na akaamua kumeza kobisa akanyamaza kimya, naye ni mdau katika jambo hili. Vizuri, tukaambizana kabisa. Yuko mtu aliyekuja kufanya jambo hili, kamuita huyu bwana kwa jina, we Matiasi. Ndio maana akafungua mlango. Yule bwana akakimbia, na nyinyi mnamjua. Nitamtangaza ili popote alipo katika Mwanza hii watakapomjua niletewe. Kesha yeye ataniambia alitumwa na nani. Kesha yeye ataniambia huyo mganga aliwaambia watengeneze mkono wa bwana nani. Kesha ataniambia huyo bwana ambaye anagombania uchaguzi au anafanya nini au anataka utajiri au kama ni madini au nini ni nani. Kwa sababu ninachotaka mimi ni kwamba hao wote wanaofanya uhalifu huu waseme Mwanza hapana. Waseme Mwanza hapana. Mkiruhusu mambo haya yaendelee katika Mwanza yetu, mtaweka mazingira ya watu kuogopa kuishi na sisi. Hili si jambo la kulichekelea. Mtaweka mazingira ya watu ambao wanataka kuja kushirikiana na watu wa Mwanza kwenye harakati za maendeleo, watu watasema hapana tu. Hili jambo ni baya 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 baya, na limetia doa hapa Ngulla, na yani doa kubwa sana. Kwa hiyo nataka tukubaliane, kwa wale wanangula wanaojielewa na wananielewa ninasema nini, mimi nitatengeneza mifumo ya wao kuja kusema tuna imani ni fulani fulani, kwa sababu huyo fulani anakaa nyumba fulani na tangu siku hiyo hatujamuona. Kwa hiyo mimi nitatengeneza huo utaratibu. Watakaa hapa wanazunguka sana hawa mabwana. Tumekwenda kuongea na babake mzazi pale na mama yake na mke wake, tumewapa pole sana na tumewaahidi kwamba serikali inafanya uchunguzi leo, inamaliza mambo fulani fulani leo na kesho asubuhi, ili mpaka saa 7 tuweze kuwakabidhi marehemu wao. Na kwa sababu ya mazingira yale ya kidonda na nini pale palipoumia, tunatarajia labda na wao wameomba mpaka ifika saa 10, 11 tuwe Malizana na mazishi.
11 majira saa 5 usiku katika kijiji cha Ngulla wilaya ya Kwimba, ambapo Joseph Mathias anayekadiriwa miaka 28 mpaka 35 ni mlemavu wa ngozi, akiwa nyumbani kwake amelala na mke wake. Majira saa 5 usiku walikuja watu ambao bado tunaendelea kuwatafuta, wakamgongea mlango kwa kumuita jina Joseph, Joseph. Joseph alivyotoka pale nje kwenye kibaraza, wale watu walimshambulia kwa kumkata mkono wa kulia na kuondoka sehemu ya mkono ya mwili wake, eneo la mkono wa kulia. Watu hao bado tunawafuatilia na tutawakamata, lakini mpaka sasa tumekamata watu watatu kwa ajili ya mahojiano. Kitendo hicho sio kizuri, ni kitendo kibaya. Hivi vitendo vilikuwa vinatokea miaka ya nyuma, ambayo zaidi ya miaka 20 iliyopita, lakini sasa hivi imeanza kujitokeza hapa kwetu, na tutakubali na tumejipanga sisi polisi mkoa wa Mwanza tutawakamata hao watu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.